Kia leo ambapo mtoto mchanga mwenye umri wa miezi 2 hadi 3 amekutwa akiwa ametelekezwa katika baraza la nyumba majira ya saa 3 usiku katika mtaa wa Starehe katika wilaya ya Tarime mkoani Mara. Mwanahabari wetu Clonel Mwedengao na habari kamili.
Mtoto huyo aligundulika na majirani waliokuwa katika nyumba zilizopo katika eneo hilo baada ya kusikia sauti ya mtoto akilia kwa uchungu kwa muda mrefu, ndipo walipofika ili kutoa msaada, ambapo wakazi wa mtaa wa Starehe wanasikitishwa na tukio hili na kusema kuwa ni muhimu jamii kuzingatia usalama na haki za watoto.
Jirani yangu ambaye ni Mrs. George akaja akaniita akaniambia kwamba kuna mtoto ametelekezwa hapa uchochoroni. Tukaja tukakuta kweli ni mtoto anakadiria kama miezi 4, mtoto wa kike. Tayari alikuwa ameshapigwa baridi sana, na tukamchukua tukamvalisha nguo, tukambadilisha nguo, tukampigia mwenyekiti simu. Mwenyekiti akafika. Hata kama kuna ugumu wa maisha, basi pambana na mtoto wako, na kama unaona huwezi kulea mtoto, basi acha kubeba mimba. Na maana huyu mtoto tusingemchukua usiku huo, angeweza labda kudhurika labda hata na wanyama.
Tukamgeuzia nguo zake, alikuwa ameachwa na kanga, amelazwa chini, amelala kwenye kanga tu na kasweta kepesi na gauni alikuwa amevaa na madaso alowekewa alikuwa yameloa kweli. Mtoto alikuwa baridi, sijui aliwekwa muda wa saa ngapi, ila sisi tulimkuta saa 3. Yaani wamama tueni na roho ya huruma, sio vizuri. Yani yule mtoto kwa muda ule, na yani kwa kweli mimi niliumia.
Yule mtoto uliomzaa usimtelekeze, mpeleke. Kuna vituo vya kulea watoto yatima, inawezekana hiyo ikalelewa, lakini usije ukadanganywa na magari ya leo mbili tatu, siku na kesho unatupa mtoto.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa mtaa wa Starehe amesema kuwa matukio ya watoto wachanga kutelekezwa yamekuwa yakiongezeka katika mtaa huo na kuomba hatua kali za kisheria zichukuliwe kwa atakayebainika kufanya tukio hilo.
Asubuhi yake nilimpigia mkuu wa wilaya, na mkuu wa wilaya wetu ni msikivu, alinipa maelekezo, nikaenda kwa dasi, nikaenda kwa OCD, baadaye nikaenda ustawi wa jamii kwa ajili ya yule mtoto kuchukuliwa vipimo, kuangaliwa, kwa sababu alitelekezwa usiku saa 3. Kwa hiyo ulivyompima kukuta afya yake iko vizuri. Na vile vile niombe ofisi ya ustawi wa jamii kupitia mikutano ya mitaa, wawe wanakuja wanatoa elimu kwa ajili ya wamama hawa, kwa sababu mtu anapofikia hatua hata ya kubeba ujauzito unakuta amejipanga kwa ajili ya kumlea mtoto wake. Lakini swala hili limejitokeza sio mara ya kwanza mtaa wa Starehe. Mwaka jana walitupa kichanga pale Makire, mwaka huu wametelekeza mtoto wa miezi 4.
Nikiripoti kutoka hapa wilayani Tarime mkoani Mara, Kroneli Mwegendao, EATV.
Na sasa tutoke ukanda wa Ziwa tuelekee kaskazini mwa nchi. Wadau wa nishati kutoka nchi za ukanda wa Afrika Mashariki wamekutana mkoani